Ndugu viongozi, ndugu wananchi na wageni waalikwa, sote tunatambua kuwa sekta ya kilimo ni muhimili muhimu katika kukuza uchumi wa taifa letu na kuleta maendeleo kwa wananchi. Katika mwaka wa 2021, sekta ya kilimo ilichangia takriban robo ya pato la taifa. Sekta ya mazao peke yake ilichangia asilimia 14.6 katika pato la taifa na inachangia zaidi ya asilimia 100 ya mahitaji ya ndani ya upatikanaji wa chakula. Kwa upande wa sekta ya mifugo na uvuvi, sekta ya mifugo inachangia asilimia 7 katika pato la taifa, wakati sekta ya uvuvi inachangia asilimia 1.8. Aidha, sekta hii ya kilimo ni sekta inayotoa ajira kuliko sekta zote hapa nchini. Lakini vile vile sekta hii inachangia asilimia 65 ya malighafi za viwandani. Kilimo, mifugo na uvuvi oye! Mbeya oye! Sasa kwa kutambua umuhimu wa sekta hizi, serikali inaendelea kuboresha na kuendeleza sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa mfano, ili kutatua changamoto zilizopo kwenye kilimo, mifugo na uvuvi, serikali imeongeza bajeti ya kilimo kutoka shilingi bilioni 294 mwaka 2021/22 hadi kufikia shilingi bilioni 751.1 mwaka 2022/23. Kwa upande wa mifugo imeongezeka kutoka shilingi bilioni 47.8 mwaka 2021/22 hadi shilingi bilioni 52 mwaka 2022/23. Na katika bajeti hizo baadhi ya maeneo ya kipaumbele ambayo yameongezewa fedha ni pamoja na utafiti, huduma za ugani, umwagiliaji, udhibiti wa magonjwa, uzalishaji wa mbegu, ujenzi wa miundombinu ya uhifadhi na masoko, ukuzaji wa viumbe maji, uchumi wa buluu na miradi mipya yenye lengo ya kuhusisha vijana. Ndugu viongozi, ndugu wananchi na wageni waalikwa, tunatambua upatikanaji wa pembejeo kwa wakati umekuwa ni kikwazo kikubwa katika maendeleo ya kilimo, na tatizo hili limekuzwa zaidi na mlipuko wa lile gonjwa la Uviko 19, lakini pia vita vya Urusi na Ukraine ambavyo vimeathiri mfumo wa uzalishaji wa pembejeo hizo. Napenda niwahakikishie kuwa serikali inaendelea kujipanga vizuri kukabiliana na changamoto hizo. Kwanza, tumeanza kujenga uwezo wa ndani wa kuzalisha mbolea ya kutosha, ambapo tumepata mwekezaji mkubwa wa mbolea kule Nala, Dodoma. Kiwanda hiki pamoja na kile cha Minjingu vinatarajiwa kuleta nafuu kubwa katika upatikanaji wa mbolea katika taifa letu. Lakini hatua nyingine ni kuanzishwa kwa mfuko wa mbolea, ambapo tayari Wizara ya Kilimo imeshatenga shilingi bilioni 150 ili kuanza kutoa mbolea ya ruzuku. Zoezi la usajili wa wakulima kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameeleza na waagizaji wa mbolea na mawakala limeshaanza kutekelezwa. Aidha, serikali inarejesha mfumo wa manunuzi ya mbolea kwa pamoja ambao utapunguza mlolongo wa upatikanaji wa pembejeo.